Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiwa tunaendelea na tamrinati, mazoezi ya darasa la sita. Baadhi yenu wamekusanya madaftari tumeyasahihisha, lakini naona makosa yanajirudia. Sasa sijajua ni kwamba watu hawafanyi muraja au ni uzembe au watu hawazingatii yale ambayo wamefundishwa. Katika vitu ambavyo tumevisoma huko nyuma ni maf'ulun bihi, mtendewa, mfanyiwa. Yani mathalan mtu anasema qara'tu surata arrahmani, qara'tu surata arrahmani, nimesoma sura ya Rahman. Kwa maana surata arrahmani ndiyo maf'ulun bihi, surata, sura ndio kilichosomwa. Na hukumu ya maf'ulun bihi tulisema kwamba maf'ulun bihi anakuwa ni mansub, anatoa fatha, si ndio? Lakini mtu anaandika qara'tu suratur rahman. Sasa sijui haelewi kwamba kilichofanyiwa kitu kinakuwa ndiyo maf'ulun bihi, ndiyo mtendewa. Yani makosa ni mengi hasa kwenye maf'ulun bihi. Naona watu wengi, yani nadhani ni mmoja au wawili ndio nimeona wanazingatia, yani sehemu ambayo mtendewa ametajwa, amefanyiwa kitu, unakuta anaweka fatha kuonyesha kwamba huyu ni mtendewa. Lakini watu wengine unakuta qara'tu suratur rahman. Sasa najiuliza ni kwamba hatukuzingatia yale ambayo tumeyasoma huko nyuma. Hilo ni la kwanza. Jambo jingine katika makosa nimeyaona, yani watu wanashindwa kutofautisha baina ya mathalan, baina ya kitendo mathalan kitendo cha dhahaba, dhahaba, si ndio? Chini kitendo kilichopita tumesema kwamba kitendo hichi kinaweza kikaunganika na dhamiri, sawa? Itategemea ni dhamiri gani, au kwa ufupi tuseme dhahaba inaweza ikaunganika na taa. Taa hiyo inaweza ikawa ni maftuha, inaweza ikawa ni maksura, inaweza ikawa ni madhmuma, inaweza ikawa ni sakina. Yani kwa maana ukiunganisha dhahab kwenye hii taa unaweza ikawa kuna dhamma, kuna fatha, kuna kasra, kuna sukun. Umefahamiana? Sasa watu wanashindwa kutofautisha baina ya mathalan hii taa inapokuwa inatumika kwa ajili ya kumuongelesha mwanamke mmoja na pindi inapokuwa inatumika kwa ajili ya kumuongelea mwanamke mmoja. Kuna tofauti baina ya kumuongelesha na kumuongelea. Yaani mfano ukimuongelesha mwanamke mmoja utasema dhahab, dhahabti. Ikiwa unamuongelea utasema dhahabat, dhahabat. Sasa naona kuna baadhi ya sehemu ni sehemu unakuta mwanamke anaongeleshwa, mwanamke huyu mmoja anaongeleshwa. Yaani unaposoma sentence unatakiwa uangalie huyo ambaye anahusika na hichi kitendo yuko nafasi gani, sawa eh? Mtu mfano anamuuliza mwanamke, hal dhahabti ila almustashfa, je, umeenda, ulienda au umeenda hospitali? Yani sahihi inatakiwa hivyo, lakini unakuta mtu anaandika mathalan hal dhahabat ila almustashfa. Sasa najiuliza huyu mtu, halafu baadhi ya jumla unakuta mbele ametajwa kabisa mwanamke, ya Suadu mathalan, ya Suadu, ewe Suadu, kwa sababu yeye inatumika kumuongelesha mtu, si ndio? Kumnadi, unamnadi mtu, ina maana umuongelesha. Sasa huku kitendo kimetangulia dhahab cha dhahaba ambacho kina taa mbele. Wewe unachotakiwa kuangalia hii taa, je, inastahili kuwekewa kasra au inastahili kuwekewa sukun? Kwa sababu anayeongeleshwa huku ni mwanamke. Maadamu ameshanadiwa ya Suadu, ina maana huyu ambaye anaongea haya maneno aliyotangulia, huyo mwanamke anamuongelesha yeye, anaongea, ina maana anamuuliza. Ukishaona tu ya Suadu, ina maana hal dhahabti ila almustashfa ya Suadu.
Umenifahamu ustadhi? Hebu wale ambao wamesahihishiwa, hebu fungueni madaftari yenu niangalie. Ustadhi Mawagu, fungua.
Daftari liko vizuri. Mtu kaipa ticha imeambiwa mwalimu sijui nikajua amekuja huku.
Nililiweka pale kwa nani? Kwenye juisi. Silikuwa nimekaa pale.
Sasa sikuwa na taarifa, mimi sikuwa na taarifa kwamba amekuja pale mwalimu sijui.
Hebu wale ambao wamesahihishiwa, hebu fungua nione, kwa sababu mimi nimeshangaa. Naam ustadhi, hebu nione. Kuna watu wamekosa kosa sana, wako wapi? Khairan, mimi nimetoa tambii kama wahusika bado hawajaja, khairan. Lakini katika moja ya makosa ambayo naona watu wanayarejea. Tumeshasoma maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi mashe mtendewa, yani yule ambaye kitendo kinafanywa kwake yeye lazima ikiwe fatha. Umefahamiana? Yaani huwezi kusema qara'tu suratul rahmani, ni makosa. Suratul Rahmani ndio imesomwa, lazima useme qara'tu suratar rahmani, so suratu. Kwa sababu hizi shakli unapoziweka lazima uziwe, haziwekwi tu dhamma ukaweka unapotaka wewe, kuna kanuni. Yaani ukiona maneno ya Kiarabu mengine yamewekewa dhamma, mengine yana sakna, mengine yana fatha, mengine yana kasra, yani kuna sababu imepelekea hiyo haraka kuwekwa hapo. Tumefahamiana? Tuendelee na mazoezi yetu. Qala iqra ma yali. At-tamrinu, zoezi la 11. Iqra ma yali, soma kinachofuata. Ihda asharata talibatan, ithnata asharata talibatan, thalatha asharata talibatan, sita asharata talibatan, saba asharata talibatan, thamani asharata talibatan, arba asharata talibatan, mpaka 20 talibatan. Nadhani hapa hakuna kitu kigeni isipokuwa tu kwenye 20. Hapa kwenye 20 alfadhul uqud zinaitwa alfadhul uqud hizi, yani mfano 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, sawa eh? Hizi mpaka 90. Hizi alfadhul uqud sitaziongelea sasa hivi, tuzicheleweshe inshallah. Umefahamiana? Kwa sababu kuna kitu kitanilazimu nikitaje, na kitu hicho nakiona kwa ufahamu wetu kwa sasa tukichelewesha huko mbele, baadaye inshallah tutakuja kufahamu, tutaeleweshana. Lakini kwa sasa hivi tutosheke tu mpaka 19. Nadhani kanuni zake tulizitaja, sidhani kama kuna kitu kipya. 11 na 12 kuna kanuni tulitaja, sawa? Zinapokuwa kuna juzuu mbili, kuna maneno mawili, idadi zinapokuwa zimeundika kwa maneno mawili, mfano ihda asharata talibatan, kanuni ile ile tuliyoitaja ndio inazingatiwa hapa, hakuna kitu kipya kwamba 11 na 12 juzuu ya kwanza inakuwaje? Yuwafiqu al-ma'dud. Juzuu ya pili yukhalifu. Zote juzuu ya kwanza na ya pili yuwafiqani al-ma'dud kwenye 11 na 12. Ama kuanzia 13 mpaka 19 juzuu ya kwanza yukhalifu al-ma'dud, juzuu ya pili yuwafiqu al-ma'dud. Umefahamiana eh? Kanuni ni ile ile, kanuni ni hiyo hiyo. Wewe utaangalia tu al-ma'dud anayehesabiwa ni wa kike au wa kiume. Ikiwa ni wa kike basi utaangalia hiyo namba iko kwenye 11 na 12. Ikiwa ni wa kike basi lafudhi zake zote zinatakiwa juzuu ya kwanza na ya pili kwenye 11 na 12 ziende sambamba na kinachohesabiwa. Ikiwa ni cha kiume zinatakiwa ziwe zote za kiume. Ikiwa ni cha kike vyote viwe vya kike.
Lakini ikiwa ni 13 mpaka 19, juzuu ya kwanza inatakiwa iende kinyume na kinachohesabiwa, juzuu ya pili inatakiwa iende sambamba na kinachohesabiwa. Tumefahamiana eh? Qala iqra ma yali, zoezi la 12. Iqra ma yali, soma kinachofuata. Thumma ktubhu, thumma ktubhu, kwenye ba kuna sukunu. Thumma ktubhu, kisha uandike hicho ambacho kinafuata. Ma kitabati al-arqam, pamoja na kuandika namba alwarida fihi bilhuruf, namba ambazo zimekuja, sawa eh? Namba ambazo zimepatikana katika hicho ambacho kinafuata, bilhuruf, uandike kwa herufi. Yani kwa kifupi ni kwamba nakusudia soma sentensi, yani mfano kam sinnuka, sinni 19 sanatan, sawa eh? Yani hiyo 19 imeandikwa kwa nini? Imeandikwa kwa tarakimu. Wewe unatakiwa uandike kwa maneno, ndo anachokusudia. Kwa maana hizi namba za tarakimu zilizoandikwa hapa 19, 14 mpaka mwisho zimeandikwa kwa tarakimu, wewe ziandike kwa maneno, yani kwa maneno ya Kiarabu. Kam sinnuka, una miaka mingapi? Miaka yako ni mingapi? Tumefahamiana eh? Sinni 19 sanatan. Sasa wewe utaangalia 19 itaandikwaje? Tumefahamiana eh? Mpaka mwisho. Qala uktubul a'dada, uktubil a'dada, uktubil a'dada, andika idadi. Uktubil a'dada min, andika idadi kuanzia ihda ashara, kuanzia tunasema ihda ashara au ahada ashara. Kinachohesabiwa ni nini? Al-a'dad. Adad ni cha kiume au cha kike? Idadi ni lafudhi ya kike ya kiume? Ya kiume. Kwa hiyo uktubil a'dada min ahada ashara ila 20 waj'al kullan min alkalimati alatiyati tamyizan laha, na ujalie kila katika maneno yanayofuata ujalie ni tamyiz ya hizo idadi. Yani mashekhe, al-ma'dud anaitwa tamyiz, tamyizun, yule ambaye tunamuita al-ma'dud. Al-ma'dud yani anahesabiwa. Sawa, ukitaja mfano, ukitaja idadi mfano hapa 19, miaka 19, sawa eh? Utasema ihda ashrata sanatan, si ndio? Afwan, tis'a ashrata sanatan, tis'a ashrata sanatan, si ndio? 19, si ndio maustadhi? Ehe, hii sana ndio maadud, ndio kinachohesabiwa, si ndio? Kwenye mambo ya i'rabu kama tunavyosema mubtada, tunavyosema khabar, sawa, badal. Sasa huyu al-ma'dud anaitwa tamyiz. Tamyiz kwa maana kipambanuzi. Yaani bila huyu tamyiz hiyo 19 hatuwezi tukajua ni nini. Kwa sababu tunasema 19, 19 nini? 20, 20 nini? Sawa? 19 miaka, 20 miaka, 19 madawati, 19 kitu fulani. Yani kipambanuzi ambacho kinapambanua kwamba hii 19 ni nini, hii namba ni ya nini. Umefahamiana eh? Ndio inaitwa tamyiz. Kwa hiyo anachokusudia ni hivi: andika idadi kuanzia 11 mpaka 20. Alafu haya maneno yanayofuata uyajalie ni tamyizi ya hizo namba ambazo utaandika. Kwa maana ufanye haya maneno haya, mfano kitabu uifanye kuwa ni maadud, ni chenye kuhesabiwa, ambayo ndio tamyizi, kwa maana ni kipambanuzi, ndio kinachotupa upambanuzi kwamba hii namba ni ya nini. Tumefahamiana Mosadhi? Tamyizi kwa maana ya nini? Kipambanuzi. Tumefahamiana Mosadhi? Tamyizi kwa maana ya kipambanuzi, hicho ndio kinatupambanulia hiyo idadi ni nini.
19 miaka, 19 madawati, 19 vyumba, 19 vilemba, 19 nguo. Tumefahamiana eh? Kitab, taliba, daqiqa, yaum, sayara, rajul, sana, qarya, talib. Qarya maana yake nini? Eh? Eh? Qarya nini? Eh? Qarya mtaa. Ah. Was'al alqarya, uliza mtaa. Was'al alqaryata allati kunna fiha, uliza mtaa ambao tulikuwa.
Kijiji au mji.
Eh? Ni kijiji. Sawa eh? Qarya wingi wake ni nini? Eh? Qura. Qarya, qura. Kwa hiyo ujalie tamyiz. Cha maana tufanye hivi ili kufupisha kazi isiwe ndefu. Kitabu jalia kwamba idadi yake ni 11. Taliba idadi yake ni 12. Dakika idadi yake ni 13. Yaum idadi yake ni 14. Hivyo mpaka mwisho. Yani ili kufupisha. Sawa eh? Nachokusudia mimi ni kufupisha, yani ili msiandike sana, kwa sababu ni jambo ambalo tumesoma kanuni zake, tumelifanyia kazi huko nyuma, ni kama muraja, tufupishe kazi, sawa eh? Kwa maana kitabu utajalia idadi, yani haya maneno yote hapa yapate idadi kuanzia 11 mpaka 20. Kwenye 20 la basa mkiandika, lakini ukikosea nitakuandikia tu pale masahihisho, lakini kwenye 20 nimwambia hizi alfadhul uqud, hizi namba za mafungu 20, 30, 40, hizi tutakuja kusoma kanuni zake. Kuna wakati inakuwa 20, kuna wakati inakuwa 20. Sawa?
Hapa ustazi maana tutaishia 19 kwa hivyo ulivyoeleza.
Basi hamna, ndio itakuwa kheri zaidi kwa sababu 20 tujaisoma. Tumefahamiana eh? Itakuwa ni kheri zaidi. Mmenifahamu kwenye zoezi hili? Zoezi linalofuata, qala iqra almithala, iqra almithala thumma mla alfaragha fi ma yali ala ghirarihi. Anasema soma mfano kisha ujaze gepu, eneo lilokuwa wazi, fi ma yali, katika yale ambayo yanafuata, ala ghirarihi, ala mithalihi. Hamidun jaw'anu, at-tullabu jiya'un, Maryamu jaw'a, at-talibatu jiya'un. Mmeona mifano hiyo eh? Hamidun jaw'anu, Hamid ni mwenye njaa. At-tullabu jiya'un, wanafunzi ni wenye njaa, kwa maana huo ni wingi wa neno, ni wingi wa neno jaw'an. Maryam jaw'a, at-talibatu jiya'un, wanafunzi wa kike wana njaa. Naam. Amesema katika mfano wa kwanza Hamidun jaw'an, Hamid ni mwenye njaa. Hapo akasema at-tullabu jiya'u, wanafunzi ni wenye njaa, wengi wa kiume. Maryam jaw'a, Maryam jaw'a ni mwenye njaa. Kuna kipindi niliwaambia neno jaw'an ni sifa ya mwanaume, akiwa wa kike utasema jaw'a. Sikuwapa sababu, si ndio eh? Bado naona nitawachanganya nikiwapa sababu. Kuna mambo ya mizani, kupima maneno ya Kiarabu ambayo ndio itatusaidia sisi kutambua, lakini naona bado. Lau kama nikisema niyafundishe, itabidi kwanza niwafundishe mambo ya kupima maneno, kwa sababu anataja mfano jaw'an ala wazni fa'lan, jaw'a ala wazni fa'la. Kwa hiyo kile ambacho kiko ala wazni fa'lan Wa kike wake anatakiwa awe ala wazni fa'la. Mmenifahamu? Yani kwenye lugha ya Kiarabu, yani nawaelezea tu ili muone kwamba ni masala ambayo naona kuna haja ya kuyachelewesha. Umefahamiana eh? Ndio hichi ambacho yeye anakielezea hapo. Yaani mwanaume atakayesifika na sifa ambayo imekuja katika uzani wa fa'lan, wa kike wake atasifika na uzani wa fa'la. Hiyo ndiyo kanuni. Lakini sasa si bado hatujasoma mambo ya kupima maneno. Tumefahamiana? Yaani kuyapima maneno ya Kiarabu. Maneno ya Kiarabu yana mizani zake. Sawa eh? Kwa kuwa hatujasoma mambo hayo sababu yako mbele. Yaani bado sisi tuko mwanzo, ndio kwanza tuko kitabu cha pili. Naona kuna haja ya kuyachelewesha. Sasa maneno haya ambayo ni mfano jauan kwa mwanaume, jaua kwa mwanamke, wingi wake unakuja kwenye wingi wa kuvunjika. Kwenye lugha ya Kiarabu kuna wingi unaitwa jamu taksir, wingi wa kuvunjika. Wingi huu hautofautishi baina mwanaume na mwanamke, hautofautishi baina ya mwanaume na mwanamke. Yaani wanaume watasifika na wingi huo huo, wanawake vile vile watasifika na wingi huo huo. Tumefahamiana? Yaani mfano neno ambalo sisi tunalifahamu at-tullabu. At-tullabu ni wingi, si ndio? Ukirudi kwenye aina za wingi, at-tullabu ni wingi wa kuvunjika. At-tullabu inafaa kwa wanaume na inafaa kwa wanawake. Neno at-tullabu, japokuwa sisi hatujabainishiwa hilo kwenye kitabu eh? Mara nyingi at-tullabu tunaitumia kwa wanaume, si ndio eh? Lakini inafaa pia watoto wa kike kusema at-tullabu, usiseme at-talibat, kwa sababu huu ni wingi wa kuvunjika. Wingi wa kuvunjika hautofautishi baina ya mwanaume na mwanamke. Tumefahamiana? Sasa huu wingi wa jiaun, jiaun, umeona mwanaume mmoja ameambiwa Hamidun jauan. Hamid ni mwenye njaa, alafu wingi wake ukawa at-tullabu jiaun. Kwenye umoja Maryam jaua, Maryam ni mwenye njaa, wingi wake kawa at-talibatu jiaun. Wingi ni ule ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu ni wingi wa kuvunjika. Yaani neno jauan na neno jaua wingi wake ni wingi wa kuvunjika. Sasa huu wingi wa kuvunjika hakuna tofauti baina mwanaume na mwanamke. Yaani wote inafaa kwa wao kutumia wingi huo. Lakini naona nikisema nianze kuelezea nitawapeleka kwenye sehemu ambayo sio stahiki yenu. Ndio maana nimeamua tu niandike wingi wa maneno pale. Yaani mfano Ibrahimu Shab'an, si ndio eh? Ibrahim Shab'an. Wingi wa neno Shab'an ni nini? Shabaa. Ina maana ukiwasifia wanawake wengi au wanaume wengi kwamba wameshiba utasema shabaa. Sasa hivi tuhifadhi. Kule kwenye sekula tunasema tuna kremu, si ndio eh? Tuna kremu zaidi kuliko kuelewa, lakini tukifika mbele huko tutaelewa inshallah. Tumefahamiana Mosadi? Mmenifahamu? Eh? Sasa hivi tuhifadhi kwamba mwanaume utamsifia ni jauani, lakini mwanamke haifai kusema jauani, utasema jaua. Mwanamke utasema ghadhba, mwanaume utasema ghadhban, si ndio eh? Lakini wingi wa neno ghadhban na ghadhba ni nini? Ghudhaba. Ina maana wakiwa wengi wanaume utasema ghudhaba, wakiwa wengi wa kike utasema ghudhaba. Vile vile hapa ametoa mfano Yusuf Kaslan. Yusuf ni mvivu. Angekuwa ni mwanamke mfano utasema Maryam, Maryamu Kasla. Lakini wakiwa wengi, Maryam wakiwa wengi na wenzake wa kike utasema Maryam wa fulana wa fulana kusala. Wakiwa ni wa kiume utasema arrijalu kusala. Kwenye wingi hatutofautishi baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa sababu gani? Ni aina ya wingi wa kuvunjika. Aina ya wingi wa kuvunjika huu hatutofautishi.
Ni nini wingi wa kuvunjika? Si tufahamu tu kwamba haya maneno shabaa, ghudhaba ni wingi wa kuvunjika, jamu taksir. Ukisema wingi wa kuvunjika kwa maana uzani wa, yani neno lile linabadilika, yani wingi wa neno linabadilika badilika, mjengo wa wingi wa neno unabadilika kwenye umoja wa, yani mfano nasema hivi, mu'min wingi wake ni nini? Mu'minun, si ndio eh? Mu'minun sio wingi wa kuvunjika, sio jamu taksir. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulichokifanya kwenye mu'min tumeongeza tu herufi mbili, hakuna kingine tumegeuza. Tumeongeza nini? Herufi mbili. Tumeongeza wau na nuni, tukasema mu'minuna. Na baadhi ya wakati tunaongeza herufi mbili, ya na nuni, tunasema mu'minina, si ndio? Lakini wingi wa kuvunjika huko hivyo, utakuta kuna kitu kimebadilishwa, kuna herufi imezidishwa haikuwepo kabisa, kuna herufi imewekwa katikati ya maneno, kuna shakli zimegeuzwa. Mfano kaslan, kusala. Kaslan, kusala. Kuna tofauti kubwa sana baina ya kaslan na kusala. Tumefahamiana eh? Yaani ukiangalia kaslan na kusala, kaslan ina herufi ngapi? Kaslan herufi tano, si ndio eh? Kusala tano, si ndio? Haya, kwenye kaslan kulikuwa kuna nuni, kwenye kusala hakuna nini? Nuni haiko. Sawa eh? Kwenye kaslan kulikuwa kuna alif, ilikuwa baada ya lam, lakini kwenye kusala aliful mamdudu imewekwa baada ya sin ambayo haikuwepo. Sawa eh? Alifu ala surati ya iko kwenye kusala, alifu ambayo iko katika sura ya iko kwenye kusala, lakini haiko kwenye nini? Haiko kwenye kaslan. Kafu ilikuwa ina dhamma kwenye kusala, ilikuwa kabla ya kuwa kusala kaslan, kafu ilikuwa na fatha, lakini tulipopeleka kwenye wingi tumesema kusala. Tumefahamiana eh? Sasa hii inaitwa kusala ni jamu taksir, wingi wa kuvunjika, tofauti na aina nyingine za wingi. Kuna wingi ambao wewe upate shida, wewe unafanya kuongeza herufi tu. Mfano mu'min, mu'minun, umeongeza tu wau na nuni, umemaliza. Ama kusala kuna herufi umezitoa zilikuwepo, kuna herufi umezidisha, harakati baadhi umezibadilisha, inaitwa jamu taksir. Tumefahamiana? Sasa jamu taksiri hii inatumiwa kwa wanaume, inatumiwa kwa wanawake, hatutofautishi. Tumefahamiana? Haya ni kwa ufupi ili muelewe, wala muelewe, lakini kremu elewa kidogo, hifadhi elewa kidogo, hasa haya maneno ambayo tumeshasoma, yani maneno ambayo yatakaririwa ni haya haya: jauan, jaua, ghadban, ghadba, kaslan, kasla, ndo haya haya, atshan, atsha, maneno ambayo yanayakariri ni haya haya ambayo tumeshakutana nayo huko nyuma. Kwa hiyo tumeshajifunza jinsi ya kuamiliana na maneno haya. Yakija sasa maneno mengine mfano wa haya, tutaambizana. Huenda ikawa tumeshafikia huko kuambizana kanuni na jinsi ya kuamiliana na hayo maneno. Tumefahamiana Musadhi? Tumefahamiana eh? Wewe cha maana fanya hivi, fanya kama hichi yeye alichokifanya katika mfano. Tumefahamiana? Fanya kama yeye alivyofanya kwenye nini? Kwenye mfano. Nadhani mfano mmeuona. Ameleta mfano wa mwanaume mmoja, afu akaleta wanaume wengi. Akaleta mfano wa mwanamke mmoja, akaleta mfano wa wanawake wengi. Kwa maana anawasifia kwamba mwanaume mmoja ana njaa, wakiwa wengi wana njaa, unasema hivi. Mwanamke mmoja ana njaa, wakiwa wengi wana njaa, unasema hivi. Tumefahamiana? Umenifahamu ustadhi? Kwa hiyo huo wingi nyinyi uandikeni, muhifadhini. Nadhani nimewatosheleza na mmenifahamu. Ustadh Ali, mmenifahamu? Khairan. Zoezi la 15, taamal ma yali, zingatia kinachofuata. Lima, limadha. Anasema lima ni sawa sawa na limadha. Kwa nini? Yaani mtu akisema limadha na mwingine akasema lima, wote ni sawa. Hii lima niliwaambia, lima hii lamu ndio ile lamu tunasemaga lamu milk, si ndio eh? Lakini sasa ni sahihi kwa sababu hii lamu maana yake na zinatofautiana maana kulingana na jinsi inavyotumika. Tumefahamiana eh? Zinatofautiana maana kulingana na jinsi zinavyotumika, lakini ni herufi ya kutia jar.
Kwa maana inapoingia kwenye jina inasababisha nini? Jar. Sasa lamu hii ile ambayo baadhi ya wakati tunaita lamu milki, huwa inaitwa lamu milk, lamu istihqaq, lamu ya kustahiki. Lillahi ma fi samawati, kwa maana vyake yeye Allah, yeye ndo mstahiki, yeye ndo mmiliki. Tumefahamiana? Hii lamu hii ambayo tumesema ni herufi ya kutia jar, herufi ya kutia kasra, inapokutana na ma ya kuuliza, niliwaambia hii alifu inafutwa, si ndio eh? Alafu yani hii ikiingia tu kwenye ma, hii alifu inafutwa. Lima, lima, sawa. Na baadhi ya wakati huwa kunaunganika na kunakuwa kuna ha ina lima, lima, ha yenye sakna inaitwa ha asakti. Tumefahamiana eh? Kwa sababu wameleta hii kwa sababu Waarabu mara nyingi wanasimama kwa sakna. Kwa sasa kwenye lima ukisimama kusema lim lim, a leta ha asakti upate wepesi wa kusimama na sakna. Lima, lima. Tumefahamiana eh? Inaitwa ha asakti. Madhumuni ya kuileta ha hii ni ili Waarabu wanasimama na sukuni. Sasa kwenye lima kusimama na sakna, ikiwa kama uunganishi maneno, leta ha asakti ili uweze kusimama, nasema lima. Tumefahamiana? Sasa anasema lima hii ni sawa sawa na limadha. Yaani atakayesema limadha dhahabta ila suq, kwa nini umeenda sokoni? Na atakayesema lima dhahabta ila suq, wote ni sawa. Tumefahamiana eh? Sio lazima useme limadha, unaweza kusema lima dhahabta ila suq, kwa nini umeenda sokoni? Tumefahamiana mustadhi? Yani lima na limadha ni sawa. Qala lima kharajta min alfasl, kwa nini umetoka darasani? Akharajta min alfasl, je umetoka darasani? Naam. Lima, kwa nini? Lima, kwa nini? Lima darabta hadha alwalada, kwa nini umempiga huyu mtoto? Adarabta hadha alwalada, je umempiga huyu mtoto? Naam, ndio. Lima, kwa nini? Kwa nini umempiga huyu mtoto? Tumefahamiana? Yaani sasa mtu akasema limadha darabtahu, kwa nini umempiga? Lima darabtahu, kwa nini umempiga? Ni sawa. Mnifahamu ustazi? Zoezi la 19 anasema uktubil asmaa al-atiyata majruratan wa mansubatan, andika majina yanayofuata hali ya kuwa ni majrura, kwa maana majruratan kwa maana yametiwa jar, yametiwa kasra, wa mansubatan kwa maana hali ya kuwa yametiwa nasb. Almarfuu, almajruru, almansubu. Kitabun, kitabin, kitaban. Sayaratun, sayaratin, sayaratun. Zoezi hili tusome kwa sababu anachokitaka sisi tuiandike haya majina yakiwa ni almarfu. Ukisikia almarfu ni kwa maana kile kilichotiwa rafu, kilichotiwa dhamma. Sawa eh? Kilichotiwa dhamma. Kuna vitu vingine pia vinaitwa almarfu, lakini sisi kwa mustawa wetu almarfu ni kile ambacho kimetiwa dhamma, kama vile fa'il, mtendaji. Unasema jaa Zaidun. Zaidun ni marfu, ametiwa rafu kwa maana ametiwa nini? Dhamma. Almajruru ni kile ambacho kimetiwa kasra, kimetiwa jar. Almansubu kile ambacho kimetiwa nasb, kimetiwa fatha. Tumefahamiana? Ili tunalisoma tu sisi tuzingatie. Naam, qala ta'ammal ma yali, zingatia yanayofuata. Hati ya Ahmadu, hati ya Suadu, hatu ya ikhwan, hatina ya akhwat. Yani anachokusudia hapa tuzingatie, kwa maana hat, kwa maana leta, hat leta. Neno hili hat, unapomuongelesha mwanaume mmoja unasema hati, hati kwa kutia kasra kama alivyokuonyesha, hati ya Ahmadu, leta ewe Ahmad. Ikiwa ni mwanamke utasema hati ya Suadu, leta ewe Suad. Wakiwa ni wanaume wengi, hatu ya ikhwan, leteni enyi ndugu zangu, enyi ndugu. Sawa eh? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hatu ya ikhwan, hatina ya akhwati, leteni enyi kina dada. Hatina ya akhwat, leteni enyi kina dada. Umefahamiana eh?
Anachokukusudia ni tuzingatie hiyo hati inavyotumika. Ikiwa ni mwanaume mmoja unamwambia leta, utasema hati. Ikiwa ni mwanamke mmoja utasema hati. Ikiwa ni wanaume wengi hatu. Ikiwa ni wanawake wengi hatina. Tumefahamiana? Khairan. Qala uktub al-ayati al-khamsa al-ula min surati ar-Rahman wa surati al-Hadid wa surati an-Naba. Andika aya tano za kwanza katika suratu ar-Rahman au kutoka kwenye suratu ar-Rahman na suratu al-Hadid na suratu an-Naba, ili inatutosha tu kusoma. Wewe kasome upate thawabu yatosha inshallah. Jambo la kuandika mazoezi haya yanatosha kabisa kuandika. Umefahamiana? Al-kalimatul jadida, maneno mapya: majalla, rakib, shaqqatun, shaqaqun, imaratun, sinnun, asnan. Sinnun, asnan. Sinnun ni nini? Jino. Kalima, sura, suwarun, ja, kawa. Kawa maana yake nini? Shaqqatun. Ha? Shaqqatun. Hamkusoma mpaka huku na Ustaz Swabuni? Hamkufika? Kwa nini? Shaqqatun. Hamkumaliza vitabu vyote? Shaqqatun maustadhi.
Shafu.
Eh?
Shafu.
Shabu. Shaqqatun. Inshallah sababu unasema?
Pasuko.
Pasuko. Inawezekana. Maana shakka mkuu inawezekana, subiri tu hakiki. Tumefahamiana eh? Shakka ni kipande cha kitu ambacho kimekatwa. Majalla? Eh? Majalla ni nini? Eh?
Jarida.
Jarida.